Niko hapa kuwaletea yale yaliyojiri katika vikao maalum vilivyofanyika hapa makao makuu ya chama Dodoma kuanzia tarehe 23 mpaka kufikia leo tarehe 27 mwezi wa 9 2022. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania kwa ujumla na wana CCM, kama ambavyo tunafahamu kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na taratibu mbalimbali za uchaguzi zilianza katika ngazi mbalimbali, ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata na kwa upande wa Zanzibar ngazi ya majimbo. Ngazi zote hizo chaguzi zimefanyika vizuri na kwa mafanikio makubwa zaidi. Lakini kwa sasa hatua ambayo tuko ni ngazi ya wilaya, ambapo kwa mujibu wa ibara ya 82 kifungu kidogo cha kwanza, kila baada ya miaka mitano kutafanyika uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa ngazi ya wilaya, akiwemo wenye viti wa wilaya kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini na jumuiya za Chama cha Mapinduzi, sambamba na viongozi ambao wanakwenda kuungana na viongozi niliowataja kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Nataka niseme tu kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, chaguzi hizo zimeendelea na zimefanyika kwa ufanisi na zimefanyika kwa mafanikio makubwa, pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini bado tunaamini kwamba chaguzi hizo zimefanyika kwa mafanikio makubwa. Na kama ambavyo tulitoa taarifa awali kwamba kuanzia tarehe 22 mwezi huu mpaka kufikia leo tarehe 27 ilikuwa ni zamu ya vikao vya kitaifa, kwa maana ya Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini vile vile Kamati Maalum ya Halmashauri Kuu kwa upande wa Zanzibar. Vikao vyote vimefanyika kwa mujibu wa kalenda na vikao vyote vilikuwa ni vikao maalum. Kwa upande wa vikao vya Secretariat hadi kufikia vikao vya Kamati Kuu, ilikuwa kazi yake ni kujadili, kupokea na kuandaa mapendekezo kwa ajili ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kimefanyika leo tarehe 27 mwezi wa 9 2022. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyokutana leo Dodoma chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine, imefanya uteuzi wa mwisho wa nafasi ya wagombea uwenyekiti wa ngazi za wilaya nchi nzima katika wilaya 168 wilaya za kichama. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa ambalo leo limefanywa na Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufanya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo tumeteua na tumeshapata wagombea ambao watakwenda kusimama kwenye uchaguzi wa ngazi ya wilaya ambao utafanyika tarehe 1 na tarehe 2 nchi nzima. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba wana CCM wote kote nchini watashiriki kikamilifu katika kufanikisha uchaguzi huu wa ngazi ya wilaya. Na hii ni kama nilivyosema kwamba ni kukidhi takwa la katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 82 kifungu kidogo cha kwanza kwamba kila baada ya miaka mitano uchaguzi wa ngazi ya wilaya utafanyika ama vinginevyo. Kwa maana ya vinginevyo linaweza likatokea jambo na nafasi hiyo ikawa wazi na nafasi hiyo kukawa kuna loophole ya kuijaza. Kwa hiyo niwaombe wana CCM kote nchini, kila mwenye sifa ya kushiriki uchaguzi wa kuwachagua wenye viti wa wilaya kujitokeza kwa wingi katika maeneo yao ndani ya tarehe 1 na tarehe 2 kwa mujibu wa ratiba ambazo zitapangwa na ngazi ya mikoa lakini ngazi ya wilaya. Hivi ninavyowaambia ni kwamba maandalizi yote kwa ajili ya kufanikisha chaguzi hizo za ngazi za wilaya zimekamilika kama ambavyo maandalizi yalikamilika kwa chaguzi za ngazi ya jumuiya. Lakini eneo la pili ni Halmashauri Kuu ya Taifa imeongeza muda wa kuchukua fomu kwa upande wa nafasi za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, zile nafasi 15 za Zanzibar na nafasi 15 za Tanzania Bara, lakini vile vile nafasi zile za mikoani. Kwa upande wa Tanzania Bara kila mkoa kuna nafasi moja, lakini kwa upande wa Tanzania Zanzibar kila mkoa kuna nafasi 4 za Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa imeongeza muda wa kuchukua na kurejesha fomu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 zoezi la kuchukua na kurejesha fomu katika ngazi ambazo nimezitaja kwa ngazi za mikoa, lakini kwa ngazi ya taifa zoezi hilo litafanyika.
Kwa ngazi za mikoa, zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litafanyika katika mikoa husika, lakini kwa ngazi ya taifa halikadhalika zitafanyika katika mikoa husika, lakini na makao makuu Dodoma, ofisi ndogo Dar es Salaam Lumumba, lakini vile vile afisi kuu ya CCM Kisiwandui. Ni matumaini yetu kwamba wana CCM wote nchini watatumia vizuri sana fursa hii ya kuomba nafasi za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutoa wito wa kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinafanyika kwanza kwa amani, lakini pili kwa mshikamano mkubwa, lakini tatu, chaguzi hizi zina kuhakikisha kwamba zinakamilika ndani ya muda ambao umepangwa, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba tunatoka ngazi ya wilaya, tunakuja ngazi ya mkoa, tuna ngazi ya taifa inatusubiria. Lakini kubwa kuliko yote, nataka niwaambie wana CCM kote nchini, Halmashauri Kuu ya Taifa imeelekeza na tunakwenda kusimamia kuhakikisha kwamba haki, lakini kulinda maadili ya uongozi. Nikisema maadili ya uongozi ni kwamba tunakemea vikali vitendo vya rushwa katika chaguzi hizi ambazo zinaendelea, na hatutasita. Hatua zimeanza kuchukuliwa kwenye chaguzi za jumuiya, ziko chaguzi zimefutwa na ziko chaguzi zimefanyika, lakini tunaendelea kujiridhisha kila penye malalamiko. Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa kanuni tutasikiliza malalamiko hayo, na pale ambapo itabainika kwamba haki haikutendeka ama pale ambapo itabainika kwamba kanuni na taratibu zimevunjwa, basi hatua za kufuta ama kutengua matokeo hayo hazitasita kuchukuliwa. Wito wetu kwa wana CCM kuheshimu katiba yetu. Wito wetu kwa wana CCM kuheshimu kanuni zetu. Huo ndio msingi mkuu wa chama chetu, lakini huo ndio msingi mkuu wa kupata viongozi walio bora ambao watakuja kukivusha chama hiki huko mbele tunakokwenda. Kama tunavyofahamu kwamba hapa tunajenga msingi. Msingi huu ndio msingi ambao utakwenda kutuvusha 2024 kwenye chaguzi za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini uchaguzi wa 2025 kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na madiwani. Kwa hiyo chama kinafuatilia kwa karibu sana mwenendo wa chaguzi hizi, na nataka niwahakikishie wana CCM, kila ambapo haki imepindwa, kila mwana CCM tutahakikisha kwamba haki yake inasimamiwa. Kwa wale ambao wanaanza chaguzi tarehe 1 na tarehe 2, tunawatakia uchaguzi mwema, na wale ambao watafanikiwa kushika nafasi mbalimbali basi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini wale ambao hawatafanikiwa bado ujenzi wa chama unaendelea. Ndugu zangu, orodha kamili ya walioteuliwa kugombea kwenye nafasi hiyo itatolewa muda sio mrefu. Kwa hiyo nadhani Watanzania wote na wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, siku hizi dunia ni kijiji, kwa ndani ya muda mfupi itakuwa imeenea katika maeneo yote. Changamoto za kiuchaguzi niseme tu zipo kwenye jumuiya zote, vijana, wanawake na wazazi, na jicho la chama, kwa sababu chama ndiyo msimamizi wa hizo jumuiya. Kwa jumuiya zenyewe zinaangalia kwa karibu, lakini na jicho la chama nalo linaangalia kwa karibu sana. Tuna idadi kamili ya kukuambia kwamba labda chaguzi ngapi bado ni mapema, kwa sababu bado tunaendelea kupokea malalamiko na bado tunaendelea kuyafanyia kazi. Mfano, mpaka kufikia juzi tu kwa upande wa vijana kuna chaguzi zaidi ya 5 zimefutwa, lakini kwa upande wa wanawake kuna chaguzi zaidi ya 3 na kuendelea zimesimamishwa. Bado hatujakuwa na takwimu sahihi za upande wa wazazi, kwa sababu katika jumuiya ambayo malalamiko yamekuwa sio mengi ni jumuiya ya wazazi. Lakini kwa upande wa vijana na wanawake tunaendelea kufanyia kazi na tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana kila hatua na kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kwa wakati. Hata hayo matukio ambayo yaliripotiwa yalichukuliwa hatua kwa wakati kabisa. Yako maeneo ambayo kama ambavyo nimesema, kulikuwa kuna vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na maadili ya taratibu zetu ndani ya chama. Yako maeneo ambayo pengine kulikuwa kuna upangaji wa safu. Mambo yote hayo chama tunaangalia kwa karibu zaidi. Ninachotaka kuhakikishia wana CCM ni kwamba jicho la chama linatizama kwa upeo wa mbali sana, na chama kinafuatilia kwa karibu sana kila hatua zinazoendelea katika chaguzi hizi. Chama kinafuatilia kwa karibu sana. Msisitizo wangu, na naendelea kusisitiza kwa upande wa chaguzi hizi ambazo ziko mbele yetu, chaguzi za Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, tunafuatilia sana suala la rushwa. Yoyote atakayebainika Wote tunafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki. Sisi kama chama tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, eneo moja ambalo tutalisimamia kwa nguvu zetu ni eneo la matumizi mabaya ya madaraka, kwa maana kwamba kutumia eneo la rushwa ili kuweza kupata madaraka ya uongozi. Kwa hiyo eneo hilo niwaambie wana CCM kwamba wawe makini, tunawafuatilia kwa karibu mno ili kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora na sio bora viongozi, kwa lengo la kuimarisha msingi wetu wa Chama cha Mapinduzi leo na kesho tunapokwenda.